Tambua siwe makaka, siwe makaka, unajidanganya. My role model, my role model Jide, love you, love you, love you, love you, love you.
Mimi naitwa Lizy Lee, kwanza ni msanii wa music wa kizazi kipya, na kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya Jide tarehe 12 ambayo anatimiza miaka 20 ya mziki wake, nimeamua kumtayarishia hii zawadi kama role model wangu ambaye ni mtu ambaye ananishawishi mimi kufanya mziki na anaendelea kumpenda na kumkubali miaka yangu yote. Yani ni mtu ambaye namfuatilia sana, namsikiliza sana Jide, naangalia nini anafanya, na chengine yani ambacho ananifanya nimpende zaidi ni mtu ambaye hatembelei kiki kwenye mziki wake, na natamani kuwa kama yeye. Yani sitamani kuona natumia kiki kwenye mziki wangu, na amesurvive, umeona akatumia muda mwingi sana mpaka alipofika. Kwa hiyo napenda kuwa kama yeye, na hii ni zawadi yake kama TVE, naomba zawadi yake hii jamani imfikie. Mnaweza mkamwambia Jonijo amfikishie zawadi yake Dozen. Jamani, wakifikisha hii zawadi itakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu ni mtu ambaye napenda ipokee. Nilitamani hata nimkabidhi mwenyewe kwa mikono yangu kwamba dada Jide, hii ni picha yako, nimekuchora kwa mapenzi yangu, lakini imekuwa ni ngumu kutokana na naelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake. Kwa hiyo kupatikana najua itakuwa ni changamoto, ila kama nyie ambao mmeidhamini hii show, najua mpo naye karibu, mtapata muda na hii zawadi itamfikia. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema nampenda Jide, yani nampenda, yani sijui hata nisemaje. Hii ni zawadi yake. Kama unavyoona nimeichora, nimeipeleka Bagamoyo kazi hii, imeenda kuchora hii picha. Yeah, ilienda kuchora Bagamoyo na nimeenda kuichora, pengine labda ningemchora mama, ningemchora mtu mwingine, lakini kwa nini nimemchora Jide? Jide ndo mtu ambaye amenishawishi. Naomba pia Jonijo na B12 kupitia kipindi cha Empire wamfikishie zawadi yangu Jide na wamwambie Lizy Lee anampenda sana.